Niwape kisa kimoja. Dhulqarnaini, mtu ambaye alikuwa huyu kati ya kipindi kile cha Nabii Isa na Mtume Muhammad hapa katikati. Dhulqarnaini alifika katika eneo moja, wale watu wa lile eneo walikuwa wakipata matatizo makubwa sana na viumbe wanaoitwa Yajuju wa Majuju. Mlo wao na maji yao ya kunywa ilikuwa ni sisi. Wakiingia hapa Kisarawe, basi kama nguruwe kaingia kwenye shamba la miogo, akikutana na mwanadamu yoyote yule, kavuta kameza, kamuta kaveza. Yajuju wa Majuju ndo kazi yao. Kwa hiyo alipofika Dhulqarnaini, katika jumla ya mambo ambayo walimuomba awatengenezee ukuta, ukuta ambao utawatenganisha wale watu wa mji na wale viumbe Yajuju wa Majuju. Al-Khidri wakati alipokuwa anatembea na Nabii Musa alikutana na historia ya huyu Dhulqarnaini. Wale watu walimwambia, ya Dhulqarnain, ewe ya Dhulqarnain, katika Suratul Kahf, inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi, hakika Yajuj wa Majuj ni waharibifu katika nchi, wanatumeza. Fahal naj'al laka kharaja, je, tukupe malipo? Tukupe malipo ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ili ututengenezee sisi kati yetu na kati yao ukuta. Mswale Mtume. Watu wa mji wanamuomba Dhulqarnaini, je, tukupe malipo yoyote kwa elimu uliyokuwa nayo? Maana Dhulqarnaini ana taaluma ya chuma, ana taaluma ya chuma. Sasa wanamwambia bwana, kwa taaluma yako uliyokuwa nayo tukupe malipo ili ututengenezee ukuta wa sildi hapa mkubwa, hawa viumbe wabakie huko na sisi tupate kuishi kwa amani. Qal, akasema, ma makani fihi rabbi khairun, alichonipa mimi Mwenyezi Mungu ni kheri, kanipa elimu. Zingatieni, yupenda sana kuwarudisha Waislamu ndani ya kitabu chetu, hatutaki kurejea kwa wazungu. Anawaambia ma makani fihi rabbi khairun, alichonipa Mwenyezi Mungu katika elimu na taaluma ni kheri kubwa. Sasa anawaambia fa'inuni biquwa, nachoomba kwenu nyinyi ni nguvu kazi. Katika mikataba ile ya mashirikiano mnaita joint nini? Joint venture.
Joint venture.
Anawaambia fa'inuni biquwa, nyinyi nipeni nguvu kazi. Mimi nina elimu, nyinyi kwenu naomba mnipe nguvu kazi. Aj'al bainakum wa bainahum radma, ili niwatengenezee kati yenu na kati yao au Yajuj wa Majuj ukuta ambao hawataweza kuwafikia nyinyi. Atuni zubar alhadid, haya katika nguvu kazi nileteni vipande vya chuma, chukueni vipande vya chuma, kateni vipande vidogo vidogo, leteni vipande vya vyuma. Kisha hivyo vipande, milima kama hii mnavyoiona hii, kuanzia kule kwenye kilele cha mlima, pangeni hivyo vipande. Hawa Waisraeli wanaambiwa vipande vya chuma vipangeni kuanzia juu, wakavipanga kutoka mlima mpaka mlima hapo katikati. Atuni zubar alhadid, nipeni vipande vya chuma. Hatta idha sawa baina sadafain, shuftum, mpaka vile vipande vilivyokuwa level moja kati ya milima miwili, kilele cha mlima ule kule na kilele cha mlima ule kule, hapa katikati kote wakapanga vipande. Sio mnaelewa hii filamu eh? Ehe. Hatta idha sawa baina sadfain, vile vipande vilipokuwa sasa vimefikia usawa wa milima miwili, qala, akawaambia tena, tumieni nguvu kazi, infukhu, pulizeni moto, fueni, viwasheni moto sasa hivyo vipande. Hatta idha ja'alahu nara, mpaka ule moto ukavifanya vile vipande vya chuma kuwa moto.
Yani ule moto ukavigeuza vile vipande vya chuma kuwa moto. Kwa mara ya kwanza ungeulizwa hivi ni nini, ungesema vipande vya chuma. Baada ya kuunguzwa ungeulizwa tena ukasema nini, ungesema huu ni nini? Huu ni moto. Sallu ala nabi. Na hapa hii taaluma kwanza ndani ya Qur'ani kuna sura nzima ya Suratul Hadid, sura ya chuma. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas, tumekiteremsha chuma ili kiwaogopeshe watu wengine, maadui wenu muwaogopeshe kupitia chuma, lakini mpate manufaa, mageti na vitu vingine. Sasa hata idha ja'alahu nara qala, akasema Dhulqarnaini, atuni ufrigh alayhi qitra, sasa niachieni mimi nimimine shaba. Na ndio maana unamkuta yule welding anapofanya kazi anakuwa na ile shaba yake na huko ana chuma cha nini? Cha moto. Akasema sasa chuma kishageuka kuwa moto, niachieni mimi nimiminie shaba. Atuni ufrigh alayhi qitra famastata'u an yadharuhu wamastata'u lahu naqaba, wakawa hawakuweza wale Yajuju wa Majuju kutokea hapo kuingia katika ule mji mwingine wala kupita. Lakini hivi sasa wanafanya kazi ya kutoboa, na katika alama za mwisho za kiyama hivi wanapambana kutoboa ule ukuta. Katika alama za mwisho za kiyama wale viumbe watafanikiwa kuutoboa, watafika mpaka Bongo hapo.